Machi 8 tuna mechi kubwa kwelikweli, mechi kubwa yenye mvuto wa hadhi ya nyota 5, mechi kubwa ambayo bara la Afrika na dunia nzima wanataka kuitangaza na kuitazama hii mechi. Lakini kubwa zaidi, Nassoro Hamdun, kuelekea mechi hii, kwanza kwenye eneo la waamuzi, mmejipangaje pangaje ili kutupa mechi bora kwa wale waamuzi ambao watapata fursa ya kuchezesha mchezo huu? Karibu.
Nashukuru sana. Kwanza habari za asubuhi wadau wote wa soka, na mimi nimefurahi sana kusikilizana asubuhi hii na Crown.
Ndio.
Sisi kama kamati ya waamuzi tumo katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba waamuzi wetu wako tayari kuhakikisha kwamba dabi ya tarehe 8 inachezeshwa vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama kamati ya waamuzi tuko salama kabisa, wala hatujipangi, tuko tayari kwa jambo hilo.
Na mwamuzi tayari ashapatikana?
Waamuzi wapo, isipokuwa bado hamjamtambua tu, lakini waamuzi wapo na hakika waamuzi watakaochezesha dabi ya siku hiyo mtawatambua muda si mrefu.
Na kwa nini mnachelewa kuwatangaza Nassoro Hamduni? Tunataka tuwajue hata leo.
Ni vizuri zaidi kwa sababu hiyo ndio homa ya dabi. Homa ya dabi kuna vitu ambavyo vinatakiwa ni lazima vifichwe fichwe kidogo ili wadau wa soka wazidi kupanda pressure, lakini sio kwamba tunachelewa.
Ndio.
Huu ni mpango ambao tulionao kamati ya waamuzi, bodi ya ligi, TFF, kuhakikisha kabisa kwamba siku itapotoka ratiba au itapotoka taarifa za waamuzi, basi ujue na taarifa za viongozi wote watakaosimamia mchezo zinatoka. Kwa sisi kama kamati ya waamuzi tumekushachakata na kuhakikisha kabisa kwamba jina hilo tunalituma kwenye bodi na ni mamlaka inahusika, bodi ya ligi. Hiyo bodi ndio itatoa taarifa kwamba mwamuzi gani wa mchezo huo au waamuzi gani wa mchezo huo.
Kwa nini mnawaficha Hamduni? Angali waamuzi mnapaswa kuwaweka tu hadharani ili watu wawajue mapema tu.
Ni kweli kabisa, sio tunawaficha, ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo unamjua refari atakayechezea mechi ya Ken Gold na Mashujaa? Hauwezi kumjua.
Mimi huyo simjui.
Ni utaratibu wetu sisi kuhakikisha kabisa kwamba watu tunakwenda kutoa kitu kilichokuwa sahihi kwa muda sahihi.
Lakini kwa ujumla wake tunaweza tukapata surprise ya mwamuzi ambaye hajawahi kuchezesha dabi, ama ni wale wale tu ambao wanajirudia mara kwa mara?
Kama vilabu vinakuwa na wachezaji wale wale na waamuzi mtawapata wale wale. Kwa sababu gani? Hamwezi kupata surprise kwa sababu waamuzi wote wanaochezesha mpira nani hii humu kwetu ni waamuzi wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo mmoja wa waamuzi ambao zaidi ya 25 tulionao humu nchini au 30 tulionao nchini, mmoja wapo atachezesha katikati na wengine watamsaidia.
Ndio.
Kwa hiyo sio surprise kwamba ni waamuzi ni wale wale wa Tanzania.
Lakini Hamduni, hao waamuzi ambao pengine wana beji ya FIFA ambao sisi tunaona ni waamuzi wazuri, wakati mwingine pamoja na kuwaficha ficha, lakini kuna muda maamuzi yao yanakuwa sio mazuri. Mfano mechi iliyopita Simba na Yanga, Kayoko alikuwa chini ya kiwango sana, Hamduni.
Hayo unayasema ni maoni yako binafsi.
Ndio.
Sisi kama kamati ya waamuzi, ubora wa mwamuzi, udhaifu wa mwamuzi tunapata kwenye mamlaka zinazohusika ambazo zinasimamia. Na ndio maana wanakuambia wazi kwamba sisi kamati ya waamuzi baada ya kupeleka jina kule, kuna mamlaka zinazoweka inaweza kuweka wale wasimamizi. Sasa basi sisi kwamba ubora wa mwamuzi tunaopata kule au udhaifu wa mwamuzi tunaopata ule, lakini wewe sijui udhaifu umeupata wapi. Macho yako hayawezi kupelekea kwamba mwamuzi aliharibu, lakini hiyo sio sababu ya kutokulalamika. Ni haki yako kulalamika, haki ya wadau soka kulalamika, lakini tunaeleza wazi kwamba kila lalamiko linalokuja kwetu tunalichukulia hatua au tunaliangalia kwa jicho la ukaribu.
Ndio. Manake kulikuwa na penalty za wazi kabisa, Simba walinyongwa na Kayoko.
Hayo ni maoni yako, ila nachokuomba tu usiwape taharuki wadau wa Simba kwamba walinyimwa penati au walipendelewa wadau wa Yanga.
Ndio.
Tuachie ile ya tarehe zile imekwisha, tuangalie dabi ya tarehe 8. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ifike na waamuzi wachezeshe vizuri zaidi.
Kabisa. Na kuna kipindi Jonesia Rukia alikuwa anapewa jukumu la kuchezesha dabi, lakini ukipita katika mitandao ya kijamii watu wanampendekeza sana Tatu Marogo. Nami pia natamani nione mwamuzi wakati anasimama pale mwanamke anachezesha dabi kulingana na namna ambavyo watu wanatamani hivyo, maanake tushamzoea Arajiga, Kayoko, Sasi. Hili nalo mmeliona kwamba mwamuzi wa kike asimamie mechi hii kubwa kabisa.
Kwanza ni wazo zuri kabisa na mimi nalipongeza sana hilo kwamba mwamuzi wa kike awepo. Hiyo ni taratibu ambazo zitatoza kamati ya waamuzi, TFF na bodi.
Ndio.
Tutaangalia namna gani uzito wa game na mwamuzi gani tumpe. Kwa hiyo tunaweza kumpa Tatu Malogo, Amina Kyando, Arajiga, Kayoko, Sasi na wengineo. Lakini elewa wazi kabisa kwamba kamati ya waamuzi inafanya kazi kwa kuangalia ubora wa mwamuzi kwa wakati huo, uzito wa mwamuzi kwa wakati huo. Haiwezi kukurupuka tu kwamba kumweka mwamuzi ambaye kwa wakati huo hatakuwa bora katika kulinganisha na uwezo wa mchezo. Kwa nataka kuambia tu wadau wa michezo, wazo zuri kabisa, mwana mama asimama katikati, na mimi sina hoja zaidi ya hilo, lakini tutalipeleka tena zaidi kwenye kamati yetu ya waamuzi ili tupeleke kwenye TFF pamoja na bodi ya ligi, tushirikiane kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba dabi ya tarehe 8 iwe nzuri zaidi kwa ubora zaidi.
Vitu gani mnavizingatia zaidi, zile sifa ambazo mnazingatia mwamuzi kwenda kuchezesha dabi?
Kwanza ni uwezo wake ambao ameonyesha katika mechi za nyuma, pia ubora wake ambao unaelekea kwamba sasa hivi hata wadau wa soka wanamwamini, lakini unajua kabisa wadau wa soka wanawaamini waamuzi wengi wa Tanzania na hasa waamuzi wa ligi kuu.
Naam.
Lakini elewa wazi kabisa dabi ni tofauti kabisa, kwa sababu inakusanya mashabiki wa aina nyingi ndani na nje ya nchi, na hii inakwenda kukuta mpaka viongozi wa kiserikali, viongozi wa kiimani, viongozi wanasiasa, sisi ambao ni wapenzi wa chini kabisa, wote tunaguswa na hilo jambo.
Naam.
Kwa sisi lengo la TFF na kamati kuhakikisha kabisa tunatizama mwamuzi, tutachakata mwamuzi ambaye kwa wakati huo ni bora zaidi ya wenzi yao, ndipo utapompanga huyo mwamuzi.
Yeah. Okay, sawa. Kwenye panel yangu hapa pia baadhi ya wenzangu wana maswali. Hans Rafael muulize Nasoro Hamduni anakusikiliza hivi sasa.
Ndio bwana, habari asubuhi.
Poa, kwema.
Kabisa kabisa,
Bana, dabi ni mchezo mkubwa ambao unatazamwa na watu wengi duniani, na ukitazama dabi mbili zilizopita kwa maana ya ngao ya jamii, kulikuwa kuna makosa kadhaa.
hakika hilo.
Simba walinyimwa penalty ambayo Kevin Kijili alifanyiwa madhambi, Stephane Aziz Ki alifunga goli halali likakataliwa, lakini pia alifanyiwa Prince Dube madhambi ambayo yangesababisha penalty, I mean red card, lakini mwamuzi hakutoa. And then dabi iliyopita iliyochezeshwa na Ramadhani Kayoko, kila mtu anajua kilichotokea. Kwa nchi za wenzetu kuelekea mechi kubwa kama hizi ambazo zina tension, I mean, huwa waamuzi wanaandaliwa kisaikolojia, wanapimwa utimamu wa akili, wanakuwa treated vizuri ili kuhakikisha kwamba wanatoa maamuzi sahihi. Nyie kuelekea mechi kama hizi kubwa za dabi, waamuzi wenu huwa mnawaandaa vipi ili waende kuperform?
Kwanza na kupongeza sana kwa uchambuzi mzuri kabisa, na nafurahishwa na maoni yako yaliyokuwa bora zaidi. Sisi kama kamati ya waamuzi tunachakata na tuna waamuzi tutapokuwa tayari tumeshawaandaa, tunahakikisha kabisa kisaikolojia tunawapa elimu ya saikolojia, lakini tunakaa nao. Ndio maana kunakuwa na refaria sasa, na refaria sasa kazi yake moja kuwa yeye ndio mdau mkubwa wa waamuzi ambao nakaa nao kwa kipindi fulani ili kuwaelezea na kuhakikisha kabisa hao waamuzi wanakuwa na akili timamu sawa sawa, au utimamu wa akili kwa ajili ya kuelekea mchezo huo. Lakini hata kukueleza wazi kabisa kwamba sisi kama kamati ya waamuzi, swala hilo la mwamuzi amewanyima penalti timu, amewapa penalti timu, sisi tunalipata kutoka kwenye mamlaka inayohusika. Lakini nakuomba sana mdau wa habari, usilete taharuki ya gemu iliyopita. Wadau wa soka wanajua kabisa kwamba gemu ilishakwisha, tunaandaa gemu ya tarehe 8. Nachokuomba tuwe wapole zaidi. Mapungufu ni sehemu ya mwanadamu, wala hatujamtuma mtu akafanya mapungufu. Tunamtuma mtu aende akaboreshe ile kazi yake kwa brandi yake mwenyewe, TFF, familia yake na nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea dua hao wote watakaopangwa. Endapo kama unahisi kuna mapungufu yalikuwepo, tunaomba sitokee tena.
Naam.
Nashukuru sana Hamdun.
Na Hamduni hapo umezungumza, kiukweli ni kweli hii sio taharuki, lakini ni uhalisia tu. Naona hili neno umelisisitiza sana la taharuki, Hamduni.
Ni kweli kabisa, na tunasema kwa nini nasisitiza taharuki?
Naam.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Wadau wa soka mimi naamini kabisa bado wana imani kubwa na TFF, bodi ya ligi na kamati ya waamuzi na waamuzi wanaochezesha, na ndio maana wana mpaka leo hawajasema kabisa kwamba tunatakiwa tusaidiwe na watu wengine.
Ndio.
Ina maana bado watu waamuzi wa Tanzania bado bora wanaweza kujisimamia, pamoja na mapungufu ya ambayo yanajitokeza katika michezo, bado tunahakika kwamba waamuzi wetu wanazidi kuwa bora. Mnaona waamuzi wetu wanazidi kuchanja mbuga. Arajiga atakwenda tarehe 21 Botswana kuchezesha Botswana na Algeria. Tuendelee kuwaombea sana na tuendelee kuwakosoa kistaarabu ili tuweze, kwa maana hichi ni chetu. Tutapoendelea kukiponda, usifikiri kwamba tutakwenda kufaidika na cha wenzetu. Hata wenzetu pia wanatamani waje huku. Na ndio maana sisi kila siku nasisitiza kwamba taharuki kwa wadau wa michezo tusiifanye.
Naam.
Kwa sababu gani? Sisi tumepewa dhamana, wewe na chombo chako cha habari, mimi nimepewa usimamizi wa michezo.
Kabisa.
Tusiwape taharuki, tuendelee kuwapa imani ili tuendelee kushirikiana ili Mwenyezi Mungu atuone vizuri.
Sawa. Jessica Mhagama pia naye ana swali. Jessica, karibu.
Nimekusikia hapo pia umezungumza kuhusiana na swala zima la Ahmed Arajiga pamoja na wenzie ambao wanaenda kuchezesha kule Botswana, lakini mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba ni hao ambao wamekuwa wakijirudia. Ni nini ambacho kinatokea kwao na tofauti na waamuzi wengine ambao wako hapa Tanzania, wao hawapati nafasi ya kwenda kuchezesha huko kwenye michuano mingine mikubwa zaidi?
Ni kweli kabisa. Kwanza nafasi unazopata ni chache na ni nchi ni chache sana zinazotoa waamuzi. Mimi nazidi kuwapongeza wenyewe na Arajiga na wenzao wote, lakini naipongeza TFF chini ya Rais Karia kwamba imekuwa ni msaada mkubwa kwa waamuzi. Pia naipongeza kamati yangu ya waamuzi ambao ndio imekuwa msimamizi kwa waamuzi. Na kwa nini wanapatikana wachache?
Yeah.
Na hata hicho kichache tunasema kwamba ni afadhali kupunjwa kuliko kudhulumiwa. Nafasi za mpira ni chache sana, waamuzi ni wengi sana Afrika. Sisi Tanzania tumepata bahati ya kupata waamuzi, lakini kwa nini anatokea Arajiga peke yake? Nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi sasa hivi. Arajiga ni mmoja wa waamuzi ambao kila anaposimama katikati ya uwanja, wadau wote kuanzia wadau wa habari, wadau wa michezo, wadau na viongozi wote, mpaka wanasiasa wote, watu wa dini, wanaamini kabisa kwamba leo haki itatendeka. Kwa hiyo sisi tunafurahia sana na muendeleo, lakini lengo la kamati ya waamuzi kuhakikisha kabisa waamuzi wake wote wanapata nafasi hizo, lakini pia tunawaombea, lakini nafasi ni chache, lakini ninaamini kabisa ubora wa Arajiga na wenzao wanaokwenda kuonyesha, tutaanza kutazama kwa jicho lingine ambao tupate waamuzi wazuri zaidi waende mbele.
Unadhani utofauti huu unaletwa na nini, kwamba Ahmed Arajiga awe anafanya vizuri zaidi ya hawa wengine, hao wengine wanakuwa wanafeli wapi?
Ni ubinadamu na Mwenyezi Mungu anapompa tu jamani, kwa sababu siingilie uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wote tunapata amani tuwe bora, lakini kwa nini bora awe mmoja?
Ndio.
Ni ndio Mwenyezi Mungu amemteua. Kama vile ulivyo hapo kwenye mic sasa hivi, wewe sasa hivi ni bora, tunatamani tuwe hapo, lakini hatuna uwezo wa kufika hapo. Tutakuombea wewe uzidi kuwa bora zaidi, ili na sisi tujifunze kwako, ili maisha yaendelee.
Nashukuru sana.
Na Hamduni, kiukweli Jessica amekuuliza maswali mazuri sana kwamba kwa nini Arajiga ana utofauti na wenzake, na maana yeye anazitafsiri vema sana sheria 17 za mchezo wa kabumbu tofauti na hawa wengine, ama hawa wengine wanakuwa na tamaa za hapa na pale.
Kwanza nimeshazungumza wazi kwanza, pamoja na kumpongeza Arajiga na kufanya tafsiri nzuri ya sheria, lakini tusiingilie uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pia anampa mtu kipaji chake, lakini lengo la kamati ya waamuzi kuhakikisha kwamba kila siku waamuzi wanapata, na mpaka hivi unavyotuona tuko katika semina kwa ajili ya VAR, tuna waamuzi 20 wote akina Arajiga wamo mle ndani na wengine akina Tatu Malogo na wengine wamo mle ndani.
Ndio.
Mnaona jinsi gani Rais Karia anavyohakikisha kwamba waamuzi wake wanazidi kupata elimu nzuri zaidi. Sasa ubora ndio hivyo, madarasani kuna mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, lazima itokee, na sisi hatuwezi kuingilia kwa sababu huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Lakini si kama kamati ya waamuzi hatupendezwi na kuwa na mwamuzi mmoja wa kutegemea. Ndio maana unaona jitihada zetu nyingi kuwaasa, kuwaelimisha, kuhakikisha waamuzi wetu wote wanapata elimu nzuri ili tuweze kupata waamuzi wengi bora zaidi. Na huu ni wito wangu kwa waamuzi wote, kuhakikisha kabisa kwamba wamuone mwenzao anafanya nini na kwa nini anakuwa yeye na kwa nini awe yeye, ili wao wazidi kuwa bora zaidi, na hiyo ndio maendeleo ya mwanadamu. Lakini mimi nakushukuruni sana kwa kufuatilia hilo, ila nawaombeni tu kwamba tuendelee kuwaombea hawa waamuzi, watakuwa dabi ya tarehe 8.
Na mwisho kabisa, stahiki zao wanapata kwa wakati.
Hakika hakika, katika kitu ambacho naipongeza TFF na bodi ya ligi kuhusu stahiki zao, ninaamini kabisa kwamba stahiki zao zilizoandikwa kwenye kanuni na sheria za ligi ya Tanzania wanalipwa, ikiwemo na mimi mwenyewe mwenyekiti.
Ndio.
Hatuna shida stahiki, labda tuna shida nyingine, lakini stahiki tunalipwa vizuri.
Na kwa kiasi kikubwa malipo yao yanavutia kwa maana ya kukidhi haja.
Ni lazima avutie. Hakuna maisha, hakuna malipo yanavutia. Hata we mdau wa habari pale usitamani kupata malipo makubwa. Kwa sababu gani? Ndivyo kanuni zilivyosema. Lakini kikubwa tuweni una weledi kufanya kazi za watu vizuri.
Ni kweli hilo, nimekuelewa kweli kweli kwamba weledi ndio kitu cha msingi kweli kweli, hata kama unalipwa kidogo, lakini tenda, alafu watu wataona na watakuongezea zaidi. Na kikubwa zaidi tunaepuka zile tamaa na kupokea bahasha za hapa na pale. Ni vitu ambavyo tunavipiga na tunavipinga kweli kweli. Nasoro Hamduni, ni kushukuru sana na kutakie siku njema kiongozi wangu.
Kwanza mimi nakushukuru sana, naendelea kuwaombea wadau wa Tanzania wote kwa jumla, Ramadhani karimu.
Crown Media.
Amina, amina.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.